Nilikuwa na baby mama sasa hiyo siku.
Siku hiyo.
Nilikuwa demu wangu sababu yani kanifuata winji wake anapoenda ananifuata nyuma.
Haya.
Unajua zi kama tatizo nini, shida nini? Unajua zi what's your problem?
Eh, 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 eh,
Unajua zi no problem si nini. Kamba asikilize.
eh.
I'm coming now.
We.
Wait. Unajua zile kweli mwanangu demu sasa kaelewa akajua huyu ndisha mna.
Eh. Hamna kitu.
Kweli mimi mwanangu kaenda toi, nilipotoka ngachungulia kwanza bado yupo pale.
Eh.
Kaona hayupo.
Sasa kutoa kijasho.
Mwanangu ndo nikaingia kwenye meza yangu. Ila bado yani akanizoom yani unajua zile ni Mnyamwezi ule vipi? Nataka nione naye afu ndo kama hivyo mwanangu. Ila angenipa namba.
Eh.
Mwanangu alikuwa anamaliza huyo.
Ah, huko napeleka wapeka mipira huko.
Bila bila kwa mwanangu hapo.
Ila jua kabisa kwamba translator napata tabu sana, kwa sababu Mnyamwezi akiwa anaomba mambo yake inakuwa ni matatizo.
Eh.
Yaani ifahamike kabisa kwamba kuna mambo ambayo yani translator inabidi yani itoke huko ipitie kwangu iende kwa mzungu.
Eh, eh,
Naona kabisa ya mambo sio ya kizungu, lakini sasa utafanyaje?
eh.
Ndo mwanao.
Bana 21 Savage, nataka nifahamu tattoo ni nyingi sana. Gharama yake iko vipi hasa? Tattoo unaziona kila sehemu na tattoo. Gharama ikoje hasa?
Gharama yake tattoo hizi mwaka jana ilikuwa kwenye kama milioni 25 kadhaa hivi. Ila sasa hivi inafika
Hebu ngoja nimuite na mimi nizungumze naye ashare mawili matatu. Atuambie brother inakuwaje?
kama kabla.
Tuko vizuri ndugu yangu.
Iko vizuri kabisa.
Tisha kidogo.
Kawaida si unajua.
Tattoo ni nyingi sana.
Ya unyama.
Kwa nini nataka nifahamu kwanza 21 Savage ilianzia wapi?
Ya hii ilianzia 21, mimi nimefanana na 21. Kwa hiyo ilianzia huko yasi. Ilianzia huko, yeah.
Ulijuaje kama ifanana naye?
Washikaji walikuwa, yani washikaji ndio walianza kunifananisha. Mbona kama unafanana 21? Kwani usiende humo? Umeona bwana, kwa nikakazia ndio hivyo. 21 21 mpaka sasa hivi 21 Savage, yeah.
Wana.
Wana, yeah.
Sema mwanangu wewe 21 huyu hapa.
Yes.
Tuishi humu.
Tuishi humo, nikaishi humo hivyo.
Una miaka mingapi sasa hivi mpaka unatumia hiyo 21 Savage?
Sasa hivi nina miaka kama 4 hivi naitumia hiyo.
4.
Yeah.
Oh. Okay, na kila siku fresh kabisa.
Fresh ndo jina ambalo limekaa sasa hivi yani.
Okay.
Mimi hata ukiniita jina langu kamili watu hawezi kuelewa.
Oh. Kwa nini majina yako kabisa ni nani hasa na umezaliwa wapi na hivyo nataka tufahamu kwa undani wewe ni nani hasa?
Mimi jina langu ni Boniface. Jina langu kabisa kamili ni Boniface, nimezaliwa Amana, yeah. Sema sasa hivi naishi Mbezi.
Naishi Mbezi.
Yes.
Nyamwezini.
Yeah, kama
Baada ya kibunda kuongezeka ukavia Mbezi.
hamna kawaida. Kawaida.
Okay, sawa. Nataka nifahamu mwanzo kabisa, yani nikikuangalia una tattoo nyingi sana mshikaji wangu. Nataka nifahamu ulianzaje kuchora tattoo na tattoo yako ya kwanza ulichora lini? Na kwa nini tattoo pia ulifikiria kwanza kuchora na ilikuwaje mpaka zikaa nyingi kiasi hiki?
Mimi kitu ambacho kilinifanya nichore tattoo kiasi hiki ni mwanamke.
Mwanamke
Ndo alifanya nichore tattoo kiasi hiki. Yeah, kuna demu nilikuwaga nampenda kishenzi. Akaja akaolewa.
kaja kaolewa.
Akaolewa na mshikaji. Unajua kipindi fulani tattoo zilikuwa pwani watu walikuwa hawafagilii sana, unajua yani mtu kichwa tattoo yani watu wanakushangaa. Tofauti na sasa hivi kila mtu anachora nini fresh. Ila zamani ile yani watu wenyewe walikuwa wanapagawa, yani ukichora tu tattoo kidogo tu hata mkononi mtu unajua zile. Kwa hiyo demu, ndio demu nilivyokuwa nampenda. Akaja akani tuseme kanicheat yani. Akaja akaachana na mimi kisa tattoo yani. Kuna Mnyamwezi akampata jamaa hicho cha tattoo tu kidogo. Hivyo akanikataa. Hicho ndio kilinifanya mpaka mimi nichore tattoo.
Yani alikucheat kwa mshikaji ambaye ana tattoo.
Yeah.
Alivutiwa na tattoo.
Yeye alivutiwa na tattoo.
Sasa nani wewe mwanamke?
Huyo brother siwezi kumtaja. Kwa sababu yani kashanitoka kwenye kichwa changu, yani sitaki kabisa kumzungumzia, unajua zile.
Lakini ulikuwa unampenda sana.
Nilikuwa nampenda kishenzi yani. Yani nilikuwa nampenda kinoma yani.
Ukapagaa ukasema hebu ngoja na mimi nikaanze kuchora tattoo.
Ila sasa hivi sana nipenda yeye. Alafu mimi ndo unajua ya Kinyamwezi.
Roki sana. Wakati unaanza, ulikuwa ni mwaka gani ulianza kuchora tattoo yako ya kwanza na ilikucost kiasi gani?
Tattoo yangu ya kwanza nimechora ilikuwa mwaka gani? Kitu kama 2019 hivi.
9.
Nilichora tattoo iligharimu kama shilingi 40,000.
Yeah.
Ilikuwa ni ipi hiyo?
Jina tu.
Wapi?
Neno tu ilikuwa neno moja tu.
Oh, ndio ulianza nayo ya kwanza hiyo.
Nilianza nayo hiyo ya kwanza.
Aha.
Yeah.
Kawaje zikaa nyingi hivi?
Sasa nilivyoanza nayo hiyo ya kwanza, ikaendaenda, sio ile watu, kweli mwanangu, nikaa sana naanza kumfuatilia 21 Savage. Nikaa namfuatilia 21 Savage, mchizi mbona yuko hivi, yuko hivi, afu mimi watu wananifanisha, afu mimi siko kama yeye, unajua zile. Mngua nienda sasa mipigo sasa ndo nikaanza kuziongeza zikawa kama 21. Yeah.
Bana 21 Savage, nataka nifahamu tattoo ni nyingi sana. Gharama yake iko vipi hasa? Tattoo unaziona kila sehemu na tattoo. Gharama ikoje hasa?
Gharama yake tattoo hizi mwaka jana ilikuwa kwenye kama milioni 25 kadhaa hivi. Ila sasa hivi inafika kama milioni 45 hivi, inaenda kwenye 50.
Eh?
Sababu hapa kesho kutwa lazima nikaongeze. Si unaona? Bado tumbo sijafunga huko.
Ah, unataka hebu tuone, unataka tukaongezee pia.
Nataka nifunge tumbo huko.
Hebu zoom, zoom, zoom.
Kote.
Unaiona eh?
Kote nifunge huko.
Ah, okay.
Yeah. Kwa hiyo itafika kama kwenye milioni 50 hivi.
Kama milioni 50 hivi. Gharama ya tattoo zako.
Yes.
Pesa unatoa wapi hiyo?
Na pesa hivyo hivyo tu. Si unajua Mission Town hapa town.
Eh.
Akili yako ndo inakufanya
Nani? Una kazi gani?
sina kazi.
Una kazi. Hilo tattoo za karibia milioni 50.
Yeah. Sasa hapo wewe utafikiria sasa hela natoa wapi?
Mwanangu ana tattoo za karibia milioni 50 lakini hana kazi. Vijana tunawaambia nini?
Vijana kuhusu tatua au kuhusu kutafuta hela.
Yani kupendeza na kutokuwa na hela alafu na vitu vinapatikana kama hivi.
Kupendeza na kwa jinsi ulivyosema wewe, mimi vijana nashauri wapige kazi.
Kwa mfano wewe unadunduza vipi hasa mpaka unapata kiasi cha pesa hicho unaenda mpaka una nani?
Mimi muda mwingine matangazo, mtu ananifanyia tangazo, umeona bwana.
Tangazo.
Muda mwingine issue ndogo ndogo mimi napiga issue yoyote.
Yote.
Napiga.
Ah, unapiga hizo harakati.
Yeah.
Wanawake zako vipi? Uko nao sasa kwenye mahusiano. Wao wanakuchukulia vipi hasa ukiwa nao kwenye mahusiano na hizi tattoo zako? Wanakuchukulia kama muuni sana?
Wanawake wangu hawanichukuli muuni, sema wananichukuliaga gangster.
Gangster.
Yeah.
Ah.
Yeah.
Wanakuelewa sana.
Wananielewa kishenzi yani.
Wanalia sana.
Kinoma.
Wanasema wanapenda nini hasa kwako?
Muonekano, unajua mwanangu, hata kama una hela jibrand kidogo.
Brand.
Sasa mwanangu nakuta mtu hela una, tattoo una, unajua zile. Yaani upo hata kama una hela jibrand kidogo.
Tattoos.
Alafu madem unajua anapenda watu waliokuwa smart nini. Hata kama una kitu, yeah.
Ah.
Kwa hivyo.
Unajua kuzinguliwa labda kidogo labda na wazazi na nini mtaani huko na nini. Bwana tattoo nyingi sana mshikaji bwana.
Na mnazazi hajawahi kunizingua, mtani yenyewe hajawahi kunizingua. Mimi mtani nakubalika.
Kubalika.
Yaani kinoma.
Eh?
Unajua kubalika, star wa mtaa nakubalika kinoma.
Mtaa.
Siwezi zinguliwa na hizi tatu. Labda maofisini tu.
Ofisini.
Sababu si unajua Tanzania nayo bwana kuna ushamba fulani yani.
Bongo eh? Kuna tattoo.
Ukiwa na tattoo mwanangu unaonekana muuni nini, alafu kumbe hamna kitu kama hiko. Unajua tattoo bwana hizi ni mtu tu anachagua.
Ah.
Ni upendo. Kama mimi napenda tattoo kama unavyoniona, yani napenda na nitazidi kuongeza tattoo.
Nataka nifahamu ni kitu gani kilisha kukuumiza mpaka kutoa machozi kuhusiana na tattoo zako. Kwa labda kunyanyaswa, labda kuna sehemu ulishawahi kwenda mazingira gani magumu sana, yani ukaweza feel like hii mbona kama mbaya sana hii. Hebu tuelezee hasa tukio lipi ambacho kukuumiza sana.
Mimi nakumbuka hivi ilikuwa lini? Nakumbukaga nilistopishwa. Nilikuwa nafuatiliaga passport, nikastopishwaga migration.
Passport.
Nilikuwa nafuatiliaga masuala ya passport. Mtanzania akaambia yeye ni Mtanzania kweli. Mbona kama hivi? Hivi na hivi na hivi. Yaani hapo wenyewe nimestopishwa na mlinzi tu.
Ingia kwenyewe.
Nimekutana na wewe na kulungwa wenyewe. Kama Mtanzania hamna, wewe sio Mtanzania hivi na hivi na hivi na hivi. Unajua zile. Kaona mambo asiwe mengi. Kama legeza legeza kule akubali, nikaona sababu ishaanza zogo hapa. Sasa ndani itakuwaje? Kama chawa tu mwenyewe kaita pigwa hizi.
Acha kuzingua.
Ndani itakuwa ameangusha, kateleza. Kwa hiyo hicho kitu kiliniuma sana.
Ndoto yako ni nini hasa wewe sasa?
Nini?
Ndoto yako wewe ni nini hasa?
Ndoto yangu mimi kwa mtu mkubwa kama 21.
Wewe kuwa nani? Mtu mkubwa. Mtu nani mwenyewe?
Yeah.
Ah.
Ndio ndoto zangu.
Kuna hatua gani umezifikia mpaka sasa hivi kutoa TATTOO, kwamba TATTOO ndo inawezekana mkawa mnalingana sasa hivi na kwenye na vitu vingine vingine huko kwenye mpunga, labda mafanikio, kuna vitu gani unajaribu kuvimatch hapa mwendane sasa katika mafanikio na level zingine tofauti tofauti?
Kwenye mpunga uongo, kwenye mpunga uongo, ila kwenye TATTOO sasa ndo naanza kuendana naye.
Mnapatana hapo.
Tunaanza kupatana sasa. Alafu bado sasa kuna mambo mengine ndo na seti, ndo tuje kwenye mpunga.
Unasikilizia mchongo.
Tamfikia tu.
Unasikilizia mchongo.
Nasikilizia mchongo kama kawaida.
Vijana waamini. Wapo.
Avijana wachukulia poa, yani unajua mtu akikuona hivyo na kuchukulia muuni nini anakujaji vibaya, afu yani usimjaji mtu kwa sababu umeona mazingira kama haya. Afu tu so uni, kuna watu wengine wanachukulia tu uni, tu so uni.
Wewe unatumia bangi?
Bange mimi situmii.
Pombe?
Pombe unyama.
Unyama? Sigara?
Sigara hapana.
Hapana. Tari yako kubwa ni nini hasa?
Tena yangu kubwa mimi pombe.
Pombe. Hivi ukikutana na mwanamke anakutaka, cha kwanza huwa unaangalia kitu gani kwake?
Cha kwanza mwanamke naangaliaga nyuma.
Nyuma. Kwa nini nyuma?
Oh, lipo. Afu na jinsi alivyo. Mimi mwanamke mfupi mimi siwezi kudate naye hata siku moja.
Fupi.
Siwezi.
Shoti. Ana changamoto gani huyu? Mbona naye mwanamke tu pia?
Wafupi bwana, mademu wafupi bwana, dharau, makelele, wajeuri.
Jeuri sana.
Umeona bwana.
Wademu wafupi.
Sidate na mwanamke mfupi hata siku moja.
Wataki kabisa.
Sitaki hata kusikia. Yaani sitaki hata kusikia.
Wana changamoto nyingi.
Wasumbufu kishenzi. Wasumbufu kinoma.
Ulishia kufanya nini wewe?
Makelele kama hao, masi, unajua mimi nilikuwa naishi na demu hivyo hivyo, ni mfupi huyo. Makelele kinoma. Kwa hiyo imenifunza ni sitaki tena.
Umeita.
Sitaki kuishi na demu mfupi.
Mind kabisa.
Sitaki.
Unapenda mtoto aina gani hasa binti? Mrembo na nini?
Mimi napenda mwanamke awe mrefu, umeona bwana. Rangi fulani, unajua zile za Kiafrika, zile rangi fulani zile.
Wale ndio type zako zile.
Ndio type zangu zile. Asiwe na mambo mengi.
Sasa wasio na mambo mengi wanataka pesa, lakini sasa
Pesa sisi zinatafutwa kaka.
wavumilie, wanasema siku hizi.
Wanawake wavumilii nani kutafuta mazingira ya pesa. Alafu unajua mwanamke, yani si nikwambiaje. Mwanamke hata kama una hela, ila yani mazingira yako tu, mazungumzo yako wewe tu.
Mambo tatua akiyaona nini?
Unyama, afu kuna mazingira ni ukimwelekeza tu mwenyewe anakaa kwenye kodi.
Anakuelewa. Mwana anasikilizia mchongo.
Yeah.
Ndio kauli ya vijana hiyo.
Ndo kauli yao hiyo.
Uje kujielezea na usiliazi wako.
Sikia mimi mama nataka kusuka. Basikizia kuna hela inaingia sasa hivi hapa. Alafu ndo imeisha hiyo.
Imepotea hiyo. Sababu vilio visiwe vingi sana.
Yeah.
Sana kubali. Umezungumzia kuhusu mafanikio pia 2021 Savage. Tanzania pia tuna wasanii wetu ambao wanafanya vizuri sana. Diamond anatuwakilisha katika level international, kina Harmonize, kina Ali, Rayvanny na wengine wengi pia. Nataka nifahamu ni msanii gani ambaye kwako wewe Tanzania anakuvutia pia na unaona kwamba huyu nyamwezi wake huyu fresh.
Hapa Tanzania msanii ambaye ananivutia mimi yani. Wa mwanangu mimi si nikwambiaje. Mimi wasanii wote wananivutia. Yaani wote nawakubali.
Yeah.
Wote nawakubali.
Kitu gani unakubali kutoka kwa Diamond?
Diamond mimi nakubali vibe lake tu. Yaani mtu fulani ambaye vibe. Unajua Diamond hata kama ukutana naye hivi, yaani mwenyewe kwanza anachanganyikiwa, unajua zile.
Unapagawa.
Yaani vibe muda wote yupo kwenye vibe, unajua zile.
Yeah, vibe.
Yeah.
Konde vipi?
Wote ndo wao. Sasa unaona kabisa yao yao tena rafiki yangu.
Jeshi.
Jeshi.
Mle mle. Hivi ni kweli wanasema kwamba wanawake nasikiaga wanapenda, wauni wanapenda sana bwana. Muuni akipenda amependa. Hivi kuna kipi hapa? Hebu tukatufahamu.
Wanake?
Wanasema kuna msemo mmoja anasema muuni akipenda amependa. Hivi kuna kipi hasa ambacho unadhani wanawake mnawaofa?
Mwanangu. Wauni mwanangu, wauni wanapenda. Umeona bwana? Yaani wauni mwanangu wanapenda. Afu wauni da si nikwambiaje? Sababu wauni wanatafuta hela kigumu. Unajua zile mtu nakuta anajitoa, anatoa kabisa maani uhai yake kwa ajili ya mwanamke. Afu tena ukimletea pigo, unataka kuleta pigo za miaushi za kiwake za kinyaligwa. Muone anakuchukulia yeye vipi, unajua zile. Unakutani kashakupenda kabisa. Na muone kweli akipenda kapenda kweli.
Yaani Muni anaweza oa, si nikwambiaje yani mwanangu. Muni anaweza akauza roho unajua kwa ajili ya Muni anauza roho kwa ajili ya mwanamke.
Eh? Eh. Niambie.
Kia Mungu na mimi sinaona.
Inawezekana kabisa hiyo. Sio jambo dogo.
Mimi naona. Sio jambo dogo. Kwa hiyo ndio maana unakuta mademu anasema Muni akipenda akapenda kweli. Unakuta yani Muni ana kazi. Muona bwana. Ila demu bwana, mimi nataka kusuka. Sikilizia basi siku mbili hizi. Mtu anapiga ugegei wake, unashangaa kibunda hiki hapo.
Ishi na nyoka kabisa.
Wao wanachukulia simple kwa Muni akipenda ila mtu anajitoa.
Kuna ukweli ndani yake.
Yeah.
Okay, sawa. Umekuja na mshikaji wako pia. Hatani anaitwa
Au anaitwa Christopher au Mangwesi.
Mangwesi, hebu njoo kwanza. Sogea huko, sogea huko. Mangwesi njoo. Njoo tupige story. Pita tu huko, pita huko. Mangwesi bana.
Sikiliza, kiwepesi zaidi.
Eh?
Gongo.
Kalia huko bana.
Sikiliza, gongo mbili.
Eh.
Hapa hii mradi ujipate.
Bana tuko na mwanangu Mangwesi hapa naye pia kasogea hapa.
Sogea, sogea, sogea.
Sasa ni vipi?
Eh?
Hapo Mnyamwezi
Sasa
Anataka mkae hivi?
kuhusu unafaa.
unakalewa nini?
Anataka hivi hivi.
Hamna
Hapo unampata?
Anataka vizuri?
ukikaa hapo umesikia unajipata.
Hapo. Huko kwa nyuma.
Wewe kaa kama kwenye kocha ni usikie kaa
Njoo kaa hapa.
Kwenye kochi ndio nyama.
hapa.
Eh.
Hivyo sikae unaona uka kigangster.
Eh.
Nimepiga mahesabu yangu nikaona hapo Mnyamwezi utamnyima yani.
Ah, sogea hivi, sogea kule, mimi nikae katikati basi.
Hamna.
Yeah.
Kaa huko, kaa huko. Kaa huko, kaa huko.
Unaelewa nini naye? Kwa kofia sasa hiyo kofia nikajaribu.
Sogea huko. Inakuwaje?
Vipi? Oh, Mnyamwezi.
Mambo anasemaje?
Ah, wezi.
Fresh kabisa.
Oh, kama kawaida.
Mwanao tatue minywele nini?
Mama. Hayo matatizo lakini sasa tutafanyaje sasa?
Unavumilia. Matatizo ya mshikaji wako.
Ah, matatizo ya mshikaji lazima uyavumilie ndugu yangu.
Eh.
Yeah.
Naona akili kabisa yani matatizo.
Ah, hamna sio matatizo, kuna muda mwingine unyamwezi. Yashatokea matatizo lakini so mwanangu, nyie hamuoni?
Eh. Unasema eh.
Nyie hamuoni? Nikamaliza.
Ni mshikaji wa namna gani hasa kwako?
Ah. Yaani mwanangu, kwa watu ambao hawajachora TATTOO, bora mwanangu aliyechora TATTOO kwa sababu hawa ambao hawana TATTOO, yani kuna vitu hawana.
Eh.
Imani hawana, roho ndogo.
Hawana. Kivipi?
Mambo mengi tu, yani unajua kuna mtu ambaye anaweza akawa ananyoa fomo lakini yani kuna ile roho hana.
Ugumu au nini?
Na yeye ugumu hana, yani.
Hebu nani tupigishe humo ndani tuelewe.
Yani kuna vitu vingi kuhusu Mnyamwezi wangu. Kwanza yani si unajua yani kuna muda ambao tunatafutaga vitu vya kitofauti. Yeah, kuna vitu vya tofauti unatafuta kwa sababu okay, kuna mwana ambaye ananyoa fomu ambaye unamjua ashakuletea umama, lakini kuna mwanao ambaye amenyooka.
Ametumia zaidi ya gharama ya milioni 50 kwenye kuchora TATTOO, lakini kazi bado hajapata.
Yeah. Yeah.
Na wewe ndo mwanao kabisa yani.
Yeah.
Hii unaona iko sawa hii?
Ah, baba virungu vinauma kaka, ambavyo akikupigia simu amekwama vinauma, lakini sasa utafanyaje?
Eh?
Ndo mwanao, lakini sasa muonekano wako si mwenyewe unauona.
Eh.
Ah, kaka, bora baki hivyo kaka, bora baki hivyo.
Bora baki hivi.
Yaani sisi kuna vitu ambavyo tunaangalia nyuma ya pazia. Kwa sababu ni mwanangu, naona kabisa mwanangu ya katika mazingira yote jamani, tunachapa, tunameza moto.
Eh. Ngoja nikuulize kitu kimoja. Wewe unafanya harakati gani?
Ah, mimi mkulima bro.
Kulima. Da hii.
Kaka dai utalima nini kaka? Utalima lami kaka?
Wapi unafanya wapi unafanya kilimo?
Muogope Mungu, muogope Mungu. Ah, kaka, kiwango Bagamoyo.
Ah, Bagamoyo.
Kiwango Bagamoyo utanikuta mimi mostly au sio bwana? Ila mwanangu ndo yuko tao muda mwingi.
Ah.
Na kuna muda ambao mimi nikifika tao, mimi sina crib tao kwa sasa unyamwezi, si unajua? Yeah.
Hivi sifa ya rasta yoga ni nini hasa?
Sifa ya rasta.
Mtu yote ukimwona huyo rasta huyo. Kuna sifa zipi hasa nyinyi?
Sifa kuu kaka rasta. Unyamwezi.
Unyamwezi.
Unyamwezi kaka.
Mna lugha zenu nyinyi.
Ah, kaka sisi tumemaliza kaka. Si unaona mwanangu?
Bombo Club. Si bombo nini sasa?
Pao. Tumemaliza kaka.
Ni vitu gani hasa nikitaka naga naambiaga nyinyi mna imani zenu nyinyi.
Sisi ndo imani kaka. Imani. Kwa mimi naamini mwanangu anayaweza. Mimi nimemaliza kaka.
Unasali
Kaka mimi nasali sana.
vizuri.
Nasali sana. Shaombea sana mama watoto aje, lakini anakuja kwa speed ndogo.
Ili ndogo.
4G.
Bado hujaoa.
Kaka unaoaje kaka wewe? Kaka hivi ushaika probably sehemu kama Mwenge au Makumbusho afu ukajishauri uoe? Ngumu sana ndugu yangu.
Utakuwa ukiwa na miaka mingapi?
Robizi ilikuwa kama miaka 30. Hata mwanangu na mwenyewe alikuwa na mahesabu ya miaka ulikuwa miaka mingapi kaka?
Na mingapi kuoa kabisa?
Mimi miaka 30.
Miaka 30.
Sina ufikishe.
Ah, bado ile ndo yani ndo miaka hiyo ndo nioe sasa. Nimeze moto.
Ndo mpango wako.
Maana unajua ukiona meza moto.
Na kuona
Ume?
Meze moto.
Kuoa umemeza moto?
Kaka, yani ndo tunakupa sasa madini.
Moto kivipi?
Yaani uko si kama umejipiga nini?
Umejipiga stop nini?
Ah.
Bangili kama kawaida. Yaani kama umekula bangili ukioa. Kwa ndo nakwambia yani ukioa lazima umeze moto.
Meze moto.
Yeah.
Upambane nao.
Yeah.
Wachumba shindili kaka. Yani wewe uwaoni. Alafu ndo umejitia bangili, lazima usubiri kidogo kwanza mpaka uone kabisa hapa, kaka nimeishiwa mbinu. Ndio unavuta jiko.
Kuoa tukiishwa mbinu ndo tunaamua kuoa.
Kaka nikiongea hivi bwana na mwenyewe na baby mama huko mambo anaweza kawa mengi huko goma mbili, mimi najua kabisa makelele yatakuwa mengi huko. Lakini muulize ndugu yangu kwa
21 Savage.
Yeah.
21. Unaitamkaje? Hebu itamke ulivyotamka.
21 Savage.
20.
21.
Unaitamkaje?
Kazi.
21.
21.
21, yeah.
21 Savage.
Yeah.
Huo si shule ndogo lakini sasa tunaishi nayo.
Tafanya.
Ni kweli.
Shule ndogo kweli, ila si unajua kuna akili za Kinyamwezi. Yaani kuna sehemu ukishazaliwa kuna akili fulani. Yaani unaweza kuwa shule ndogo lakini ukishazaliwa kuna maeneo ukizaliwa kwa akili zinakuja zenyewe.
Zinakuja zenyewe.
Yeah.
Haijalishi umeenda shule au wapi.
Shule umefanyaje akili zinakuja zenyewe.
Nikupe za ndani, tulikuwa tunaogopa kuyakanyaga kwa baby mama, au sio bwana? Mimi mwenyewe unajua, yani kabla hatujafika hapa niliuliza bwana, baby mama wako amepika msosi gani? Kaka alipika kuku kaka. Yani ndio kaka, kaka unatutafutia matatizo kaka.
Niliwasikia wanazungumza yeye kweli.
Afu Mnyamwezi si umesikia huko utaratibu wa kuoa inakuwaje? 30 unaichukulia baridi?
Noma.
Au basi acha, ngoja nikuache.
Nataka nikuulize swali moja.
Yeah.
Ukisikia Slay Queen, kitu gani kinakujia kwenye kichwa chako?
Bro, unajua kila mtu Slay Queen inakuwaga mtazamo tofauti, lakini mimi kwanza akili bro.
Akili.
Akili.
Chikicha kwanza.
Kwa sababu kimaisha yote mtu anataka baby mama akuelewe. Sasa mwanangu, hebu mpigie hesabu mwanangu. Baby mama asipokuelewa yani inakuwaje, mnaishije?
Na kwa kipengele.
Anaanza kuanza kupiga mahesabu sijui tattoo, aende kwa wazazi wake. Bro. Zima touchdown, unajua yaani akuelewe kwanza.
Inawezekana.
Akuelewe, afu ndo akubaliane na mazingira yako. Alafu baby mama siku hizi bwana, uelewa mdogo ndugu yangu.
Yeah.
Sema ndo hivi kipande unakata au unakichapa. Make najua kabisa huko makelele nitayakuta makelele nyumbani.
Tuishie kwanza hapo. Hivi una mpango wote ule wa kwenda labda ukweni hivi kuchapata mahusiano yako serious kuenda nani, na ukifikiria muonekano wako na maadili yetu ya Kitanzania hii, ushakuwaza kitu kama hicho?
Nishawahi kuwaza. Alafu unajua ukweni haihitaji siji muonekano, kibunda tu ukiwa nacho unamaliza kila kitu. Ukitia pale kiroba chako cha kilo 25, umetia 150 kama mkwe, si unajua zile Agarax.
Ndio vitu vya msingi.
Yeah.
Vidogo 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 havitakiwi.
Kabisa unamaliza kona.
Maliza. Tumezungumza mengi kweli, nataka nisikie lako la mwisho ambalo utakaozungumza kwa Watanzania ambao wanakutazama, watu ambao hawaamini katika tattoo na nini, tunaambia nini?
Mimi naambia kwamba tattoo Nyamwezi. Tattoo Nyamwezi. Ila sasa so unachora tattoo ambazo hazina maana. Unajua kuna watu wengine wanaiga. Mtu anachora tu kwa sababu kamuona, jamaa kisa yuko hivi na yeye na mimi hivyo hivyo.
Nawaka.
Sisi tunachora tattoo tuna maana zetu na tuna faida nazo.
Inakuwa ukame.
Usichore tattoo ambayo haina faida. Chora tattoo na faida nayo. Mimi tattoo zangu mimi zishanipa faida.
Yeah.
Mpaka sasa hivi. Shakutana na watu wakubwa, umeona bwana, hivyo. Na kuna watu nimekutana nao kupitia hizi tattoo. Umeona bwana, ya iko hivyo.
Una mpango wote kuingia kwenye movie kuigiza na nini, labda character kama hizo au part hizo?
Na napata nisipate vipi?
Yeah.
Napata. Kuna mwanangu siwezi kumtaja kwa jina. Sema ni DM juzi hapa kaniambia, wewe mwanangu nitakugusa au sio bwana, tuwe tuna shoot. Ni msanii mkubwa tu. Nikamwambia basi na noma, nikatia makodi pale, nikamwambia makodi ndo hayo tayari utanigusa Kinyamwezi, baridi baridi hivyo yani. Na akanigusa. Ya.
La mwisho kwa washikaji ambao wanakutazama wanaamini katika hizi mbanga na nini, akiona uhuni wanachukulia kama like maisha fulani sio na nini, mwaminishe mtu kama hichi kitu inawezekana ni fresh tu kwa hiyo.
Yeah. Okay, upige hesabu wewe ambaye probably hujafanya uhuni, wewe uko wapi? Probably wewe ambaye hujafanya uhuni, wewe sasa hivi uko wapi na mwanangu yuko wapi?
and probably sisi tuko wapi. Yani inabidi haya mahesabu upige kabla hujaona kwamba hichi kitu ni uhuni au sio uhuni. Je, wewe unajua nini na hujui nini? Probably kutana na mtu ambaye unahisi anafanya uhuni, afu jaribu kuwa yani understanding. Sisi ndio kitu tunachopenda hicho, yani uelewa wako uko vipi na wewe, yani kuna mambo ambayo unabidi upige nayo hesabu, ndo kitu ambacho mimi ninajua, kwa sababu maisha yangu kabla sijakutana na wanangu ilikuwa mabovu sana, nilikuwa nalia na mapenzi au sio bwana, nini tena kingine, hii sina hela ilikopo nayo, lakini sasa hivi
Nakubali. Kuna kitu kimoja nilikuwa naongea na mwanangu, you know, ni nyingi sana. Wewe Kiingereza kinapanda lakini
You know? Amea kipande sana. Wana translator hapo.
ndio hivyo.
Yaani mimi hata kama tukienda kama hivi unajua sio watu wa viwanja. Ikatokea mzungu.
Mtoto wa kizungu.
Mpira naumishia kwa mwanangu hapa.
Kuna zile za kuanzianzia zile. Wewe unamwanzaje labda mtoto mzuri umemuona baby girl na nini, zile unamwanzaje?
Kuna siku moja kuna mzungu mmoja hivi alinifuata. Yu, unajua hizi kamwangalia kwanza. Sema semaje? You remember me si nani nani? Nikamwambia okay, enjoy. Unajua zile okay, enjoy.
Ukamwambia? Maana
Sio naka ni hivi kama shani nishamkataa au sio bwana, kwamba wa fresh shani wewe fanya mambo yako au sio bwana. Ila kama bado ananifuata unajua zile.
Auanganiza.
Kama tatizo nini kwani? Unajua zile. Kama kwani tatizo nini? Mama mimi wewe si ni Juliana si nani nani nani. Mdao mwanangu alikopoa yupo alikuwa kiwango Bagamoyo kwenye mazingira yake.
Kwa siku hiyo.
Sikio niko na Mnyaligwa mwingine mwanangu naye hamna kitu. Ananiambia unajua mpaka nicheka mwanangu. Namba mwambie. Unajua zile mwambie nataka namba.
Biashara sana.
Nikamwambia sasa unamwambiaje mtu kama huyo, mtu anakung'ang'ania mwanangu. Alafu niko na baby mama sasa hiyo siku. Niko na demu wangu sababu yani kanifuata winji wake anapoenda ananifuata nyuma.
Siku hiyo.
Unajua zile nikamwambia tatizo nini? Shida nini? Unajua zile what's the problem? Unajua zile no problem si nini. Nikamwambia sikilize. I'm coming now. Wait. Unajua zile kweli mwanangu demu sasa kaelewa akajua huyu ndisha mna.
Hamna kitu.
Kweli mimi mwanangu kaenda toi, nilipotoka ngachungulia kwanza bado yupo pale. Kaona hayupo.
Sasa kutoa kijasho.
Mwanangu ndo nikaingia kwenye meza yangu. Ila bado yani akanizoom yani unajua zile ni Mnyamwezi ule vipi? Nataka nione naye afu ndo kama hivyo mwanangu. Ila angenipa namba. Mwanangu alikuwa anamaliza huyo.
Huko napeleka wapeka mipira huko.
Bila bila kwa mwanangu hapo.
ila jua kabisa kwamba translator napata tabu sana, kwa sababu Mnyamwezi akiwa anaomba mambo yake inakuwa ni matatizo. Yani ifahamike kabisa kwamba kuna mambo ambayo yani translator inabidi yani itoke huko ipitie kwangu iende kwa mzungu. Naona kabisa mambo sio ya kizungu, lakini sasa utafanyaje? Ndo mwanao.
Bana, nilikuwa napiga story na washikaji zangu bana, 21 Savage na mwanangu kabisa.
Yeah, rais wa viwanja hapa, Entertainment Worldwide, professor hapa by the way. Yeah, bow.
Profesa, eh? Okay, fresh. Oh, tumepiga story nyingi sana na nadhani umeenjoy pia, umepata somo na nini. Unajua wakati mwingine pia tunabidi tunafanya vitu tofauti tofauti kwenye jamii pia. Kuna vijana ambao pia wanaamini katika tattoo na vitu maisha fulani hivi ambayo tofauti wakati mwingine, lakini ndio hivyo, inabidi tuwe tofauti pia maisha ili yaende. Unajua wakati mwingine ili tuwe na community yenye watu tofauti tofauti, basi inabidi kila mmoja afanye kile ambacho anachokiamini katika maisha yako. Cha msingi pia amekizungumza, usichore tattoo kwa sababu fulani kachora, lakini chora kwa sababu una malengo nayo na unaamini kwamba nikichora hichi kitu kitanifikisha sehemu fulani. Na ndio maana hata yeye mwenyewe amezungumza kwamba kuna watu ambao pia wakiwa wakimcheki wasanii wakubwa kwa ajili ya kufanya kazi. Kwa hiyo ni yeye mwenyewe ambacho anachokiamini. Hii ni Bongo Plus TV, jina Moto Viga Galaxy 96, Victor Madaha, behind the camera alikuwepo Brai. Asante sana.